Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Ni matumaini yangu na wewe Mheshimiwa Spika utatoa mfano sasa, utaanza kuendeshwa na dereva mwanamke pamoja na naibu spika. Na katika hilo swala la madereva, inawezekana hata katika bunge hili ikatungwa sheria mahususi ya kuwalinda madereva wetu wa nchi hii, kwa sababu tutashughulikia pia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi na kadhalika. Na kwenye hili nitawaomba sana waheshimiwa wabunge mtusaidie sana katika maeneo yao. Hili napenda pia kuwaagiza viongozi wa serikali kuanzia ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa kuhakikisha wanatenga siku maalum ya kukutana na wananchi kwenye maeneo yao ili kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Kero zingine ni nyepesi sana, zinaweza zikatatuliwa hata katika levo ya vijiji, lakini saa nyingine zinasubiri mpaka viongozi wa kitaifa wanapopita. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ni mengi sana, kweli ni mengi sana. Baadhi nimeyaeleza na yapo mengine mengi ambayo yameelezwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM yenye kurasa 303. Lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuyaeleza yote. Hivyo basi nawaagiza mawaziri nitakaowateua pamoja na watendaji kuisoma vizuri ilani yetu, kuielewa na kuitafasiri vizuri ilani hiyo katika sera na mipango kazi ya utekelezaji kwenye wizara au taasisi wanazoziongoza ili kuifika itakapofika mwaka 2025 tuweze kuitekeleza kikamilifu ilani hiyo. Lakini najua pia ili kuweza kutekeleza vizuri ilani yetu tutahitaji sana kupata ushirikiano kutoka kwenye bunge hili. Kama mnavyofahamu, bunge ni kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo nina uhakika endapo tutashirikiana vizuri miaka 5 ijayo itakuwa ya maajabu na mafanikio makubwa kwa nchi yetu. Na binafsi mimi sina shaka kwamba bunge hili litatoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali. Hata hivyo, napenda niweke bayana kuwa ninaposema tunaomba ushirikiano haimaanishi kwamba tunataka muunge mkono kila kitu. La hasha. Penye kukosoa, kosoeni, lakini kwa hoja na kutoa mapendekezo ya namna ya kushughulikia. Tunahitaji constructive criticism na sio kukosoa kwa lengo la kukosoa tu. Na katika hilo, kwa upande wetu serikali tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa bunge hili ili kuliwezesha kutimiza majukumu yake ipasavyo. Tutatoa pia ushirikiano kwa mihimili wa mahakama, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na majaji wengine wa mahakama pamoja na Jaji Mkuu wa upande wa Zanzibar, wote wako hapa ili nao waweze kutimiza majukumu yake ya kusimamia haki nchini. Kama mnavyofahamu, mahakama ni muhimu sana katika kuongoza serikali, ni muhimu katika kujenga maelewano katika jamii, kudumisha amani na usalama, pia kuchochea shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa katiba yetu, mimi ni sehemu ya bunge hili. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wageni wetu wote walioungana nasi kwenye tukio hili. Ni vigumu kuwataja wote, Lakini pia nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mimi niko pamoja na ninyi na kamwe sitawaacha. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, kwa unyenyekevu mkubwa, baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba nimelifungua rasmi Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu libariki bunge letu. Mungu wabariki wabunge wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.